Manara atoa tamko, Yanga ikiwabamiza Namungo mabao 2-0. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Breaking news ninayokuletea wakati huu ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Haji Sunday Manara baada ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga muda mchache uliopita kuibuka na ushindi muhimu kweli kweli wa mabao 2-0 dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Namungo. Ushindi wa ugenini, ushindi wa pili mfululizo akiupata Yanga baada ya kupoteza katika mchezo wao dhidi ya Ihefu FC kutokea kule jijini Mbeya. Sasa kabla ya kukwambia kile ambacho amekizungumza ndugu Haji Sunday Manara, nikukumbushe tu ya kwamba kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans leo kilikuwa ugenini katika uwanja wa Majaliwa kule mkoani Lindi kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo. Yanga wakiwa ni wageni wa Namungo katika mchezo huo ambao umeshuhudia dakika 90 zikitamatika kwa Yanga kuendeleza ubabe kwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, bao la kwanza likifungwa na Yannick Bangala Litombo katika kipindi cha dakika 45 za kwanza, huku bao la pili likifungwa na nyota kutoka DR Congo Tuisila Rosein Kisinda. Sasa kufuatia ushindi huo, Haji Sunday Manara ameandika kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram akiwapongeza wachezaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni kama vile ametuma kijembe kwa wapinzani ama watani zao wa jadi Simba kuhusiana na nafasi ile ya kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hiki kijembe pia kinawahusu Azam FC, kwani ni wao pia ni miongoni mwa timu ambazo mara kwa mara hususan kwa siku raundi chache zilizopita imeonekana ikijaribu kupambana Simba na Yanga kusaka nafasi ya kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi, ambapo ameandika Haji Manara, nitanukuu kile ambacho amekiandika, anasema: Alhamdulillah, tunaendelea kukaa kileleni na ushindi mkubwa ugenini. Thanks wachezaji wetu na benchi la ufundi kwa kutupa ushindi away. Anamaliza kuandika hivyo Haji Manara kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Unayo nafasi ya kutuandikia kupitia comments hapo chini. Ni nani anaweza tena kuzuia moto wa Yanga baada ya kufanywa hivyo na klabu ya soka Ihefu FC? Yanga wakirejea tena katika mbio za ushindi zile baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 nyumbani dhidi ya Tanzania Prisons. Leo hii wameibukiza Namungo mabao 2-0 ugenini. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Wakati huu unayo nafasi ya kuendelea kushare na kulike contents mbalimbali ambazo zinaletwa hapa hapa Spotika Online TV. Na mwisho kabisa utakapokuwa sehemu ya familia hii, bonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatoka.